Uliza Waislamu, una swali ama unatakaje?
Sina hata swali.
Una hata swali?
Ndio.
Ehe. Unatakaje wewe? Unataka kuwa Muislamu?
Hapana.
Unataka kuwa Muislamu?
Juu mimi ni Kristo.
Juu ya nini? Wewe ni Mkristo.
Ndio.
Unamfuata Yesu.
Ndio.
Unampenda Yesu kabisa kwa moyo wako wote.
Kabisa. Ndio.
Yesu alikuwa dini gani?
Eh?
Yesu alikuwa dini gani kama unampenda?
Yesu alikuwa dini ya
Yesu akiwa hapa duniani alikuwa dini gani?
ndio.
Kama unampenda, ushaifundishwa kanisani?
Ndio.
Alikuwa dini gani?
Nani Katoliki.
Katoliki.
Ndio.
Andiko nalo ndani ya Biblia Yesu alikuwa Roman Catholic. Vijana, alafu mkipata viti hapo mbele msitoe tafadhali. Vijana Gen Z, mkipata hapo viti msitoe. Ushapewa andiko katika Roman Catholic kwa Biblia, Yesu alikuwa dini gani?
Wa Katoliki.
Ndio andiko lipo.
Juu sijawahi kusoma hiyo.
Hujaisoma hiyo.
Ndio.
Mpe mwalimu wangu. Ngoja nikuonyeshe. Tunatafuta dini ya Yesu ndani ya Biblia. Luka 4:16. Uangalie, thibitisha kweli kabisa. Kwanza mpatie Biblia angalie. Mpatie angalie. Mpe mic. Hiyo ni Biblia, si ndio?
Ndio.
Ni Biblia.
Eh.
Kwa hivyo ikisema utaamini, eh?
Sawa.
Haya, soma mwalimu wangu.
Luka 4:16.
Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa.
Mpe.
Amen.
Wewe ni nani?
Yes.
Yesu, eh? Tuko pamoja, tunaangalia dini yake, sawa? Tukipata dini yake tutaenda wote. Akiwa alikuwa Mkristo tutaenda Ukristoni, si ndio? Alikuwa Muislamu tutaenda kwa Uislamu, sio? Mpe endelee.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Siku ya ibada kama mpe desturi ya Yesu, desturi yani kawaida yake, siku ya ibada anaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi. Yero alikuwa anaingia katika nyumba gani?
Sinagogi, sinagogi. Sinagogi.
Sinagogi. Unajua maana yake wewe? Ni lugha gani? Kiswahili ama Kizungu?
Sinagogi ni Kizungu.
Kizungu. Kweli? Mimi sijui. Wewe unajua? Kwanza sinagogi ni nini?
Sinagogi.
Sinagogi ni nini kwanza? Mimi nasema ni bucha ya kuuza nyama ya mbuzi. Wewe unasemaje?
Eh?
Mimi nasema sinagogi maana yake ni bucha kuuza nyama ya mbuzi. Wewe unasemaje?
Sijui la.
Hujui.
Ndio. Bado
Wale walitafsiri Biblia waliongozwa na roho wa nani?
Mungu.
Wanaweza danganya?
Hapana.
Haya, mwalimu wangu mfungulie sinagogi nini? Ndio tunatafuta dini ya Yesu hiyo. Hiyo ndani ya Biblia. Yeru anasema Yesu alikuwa Katoliki. Soma mwenyewe Yero. Masai najua usomi.
Msikiti wa Wayahudi.
Ati nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi.
Ndio.
Yesu kabila yake ilikuwa gani? Myahudi, si ndio?
Ndio.
Myahudi akija Kenya siku ya ibada akaingia kanisani, atakuwa dini yake gani? Mkristo, Muislamu?
Kristo.
Mkristo. Myahudi akija Kenya akaingia kanisani atakuwa Mkristo.
Kristo.
Myahudi akija Kenya akaingia msikitini wakati wa ibada atakuwa dini yake gani?
Kristo.
Akaingia msikitini, Muislamu.
Islam.
Yesu anaingia msikitini, dini yake gani? Mpe. Wewe tu sema wewe mwenyewe. Mpe maiki. Mpe. Yesu ameingia msikitini, dini yake gani?
Islam.
Muislamu. Ina maana Yesu na mimi tuko wapi?
Islam.
Tuko wapi? Msikitini, sawa?
Msikiti. Ndio.
Wewe uko na nani kanisani?
Islam. Unasema?
Wewe uko na nani kanisani?
Kuna Mungu.
Uko na Mungu?
Ndio.
Mungu kuna mahali amekwambia uende kanisani?
Hapana.
Hapana. Mimi na Yesu na sisi wengine na Waislamu wengine tuko wapi?
Msikitini, sawa?
Ndio.
Wewe ukasema kwamba unampenda Yesu.
Ndio.
Tumetafuta dini ya Yesu tunapata ako wapi? Yuko wapi?
Msikitini.
Msikitini.
Ndio.
Kumbe ina maana kwamba Yesu anatamani ama anapenda wewe uwe dini gani?
Islam.
Uko tayari?
Ndio.
Uko tayari kabisa kuwa Muislamu, kumfuata Bwana Yesu?
Kwa ndio.
Uko tayari, sio?
Tafuata Bwana Yesu, lakini mimi ni Mkristo.
Huwezi kumfuata Bwana Yesu ukiwa Mkristo na Yesu ako kanisani.
Ndio.
Huwezi. Huwezi kabisa. Ukitaka kumfuata Bwana Yesu, uingie msikitini tuwe naye huko. Umeelewa?
Ndio.
Kwa hivyo uko tayari kuingia msikitini kuwa Muislamu kama mimi, kama Yesu?
Ndio. Ndio.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Yes. Yes.
Waislamu takbiri. Saa hii. Saa hii hapa hapa.
Yes.
Uko tayari sio? Waislamu takbiri. Alafu Waislamu, maneno haya tunapozungumza wengine mnacheka, sio mtani huu. Wallahi mtu kukubali kuwa Muislamu sio utani. Waislamu takbiri. Takbiri. Ai, Waislamu mnakuwa wanyonge wallahi, inakuwa balaa kweli. Yaani mtu kuwa Muislamu jivunie. Sheikh Idris, kazi kwako. Unajua mimi nilikuwa nawashikilia tu mje muingie. Kazi kwako, msilimishe huyo, alafu ndio hivyo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Waislamu, kwanza tumshukuru Allah, pili twamtakia rehma kiongozi wa umma huu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu mpe maiki ndugu yetu.
Sana.
Kaka, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nawe.
Amina.
Asante. Umesema uko tayari kwa hiari yako kuwa Muislamu
Ndio.
bila kulazimishwa na mtu.
Ndio.
Moyo na nafsi yako imetamani uwe Muislamu.
Ndio.
Lini?
Leo.
Saa ngapi?
Sasa hivi.
Kwa hiari yako.
Ndio.
Asante sana. Sasa kakaangu, utanyosha kidole cha kulia juu. Ehe, kisha maiki iweke karibu na mdomo. Msomaji wangu, kazi yako sasa hiyo kumwelekeza kaka yetu. Ehe, nyosha tu kidole kimoja, ni ishara tu hiyo, wala hakuna mambo mengi. Sasa kuna maneno kakaangu tutatamka kidogo tu, kisha tutaeleta kwa lugha ya Kiswahili kidogo, kisha tutapata fursa ya mwisho ya kuchagua jina katika majina ya Kiislamu. Sawa kakangu? Haya, tunaanza kuyatamka maneno kwa lugha ya Kiarabu. Sema bismi lahi rahmani rahim, ashhadu an la
Bismi Lahi Rahmani Rahim. Ashhadu an la
ilaha illa Allahu
ilaha illallahu
wa ashhadu
wa ajda wa ashhadu anna Muhammad
ashhadu anna Muhammad rasulullahi.
Rasulullahi.
Hayo maneno ni ya Kiarabu, umemaliza. Tunaeleta katika lugha safi ambayo ukifika kule nyumbani pia wakikuuliza utawaeleza yale umetamka hapa.
Sawa.
Kiswahili yake inasema nakiri kwa moyo.
Ndio.
Hebu sema nakiri kwa moyo,
Nakiri kwa moyo,
natamka kwa ulimi wangu,
natamka kwa ulimi yangu,
kwa ulimi wangu
natamka kwa ulimi yangu ya kwamba hapana Mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
ya kwamba hapana mola anayefaa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu. Nakiri kwa moyo wangu,
Nakiri kwa moyo wangu,
nakiri kwa moyo wangu,
nakiri kwa moyo wangu,
natamka tena kwa ulimi wangu
natamka tena kwa ulimi yangu ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nimekiri na kuamini.
Nimekiri na kuamini.
Wewe Mwenyezi Mungu niongoze katika Uislamu.
Ee Mwenyezi Mungu, niongoze katika Uislamu.
Kaka, kwa maneno hayo tayari wewe ni Muislamu. Labda katika majina ya Kiislamu ungependa kuitwa jina gani? Kwa hiari yako chagua jina.
Kwa majina yangu naitwa Samuel.
Wewe unaitwa Samuel.
Ndio.
Sasa umekuwa Muislamu, kuna majina mazuri ya Kiislamu, labda Suleiman, Labda ungependa kuitwa Hassan, Hussein, Abdurrahman, Abdurrauf, Abdurrazak, Abdullahi, yako majina mazuri mazuri ya Kiislamu. Labda ungependa jina gani?
Hassan.
Hassan. Jazakumullahu khair. Hassan, utaachia maiki, utakuja eneo hili hapa ili uzungumze na walimu wangu, ikiwezekana masomo yako sasa yaweze kuangaliwa ili uweze kusoma dini ya Uislamu. Mpatie maiki huyo kakangu. Hassan, kuja pande hii. Kisha Duma, hebu zungumza na Hassan, kisha habari zake utatuletea. Hebu mpe kakangu, naona ameshika tama. Kaka namuona ameshika shavu ama ameshika tama, sijaelewa nini kimemkumba. Naomba kiti pale akae na walimu wangu hapo, ndugu yangu. Utakaa hapo. Hebu njoo kwanza, njoo kidogo nikujue vizuri. Nyumbani wapi? Nyumbani wapi?
Narok.
Narok. Asante sana. Hebu kaa pale upate maneno mazuri, kisha tujue tutaanzia wapi. Hebu mpe kakaangu huyo. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Nawe pia.
Nimestuka na nikashangaa sana wakati mtu anaingia katika Uislamu na kuona umeshika shavu ama umeshika tama, nikajiuliza maswali kwamba ndugu yetu, ikiwa mtu ameiona haki na akaamua kuifata, yaani watu wote kiwanja hiki wako na furaha, wanafurahi kwa sababu wamemuona mtu anatoka katika giza anaingia katika nuru, lakini jamaa yetu mmoja tu akakamata shavu lake na akamwangalia, kisha sijui nini kimemkumba mpaka akafikia hatua ya kutoa mkono mahali ulipokuwa akaupeleka katika shavu. Hii imetuonyesha dalili mbaya, kwa sababu ukimwona mtu katindikiwa na mawazo kafika mwisho, tena mtu huyu anahitaji sasa ushauri, huenda kuna jambo limembana. Watu ukimbilia shavu kulishika, na ukimwona mtu kashika shavu ana jambo zito, labda akose kukueleza tu, lakini angekueleza huenda ana jambo zito ambalo linamfanya ifikie hatua ya kukamata shavu na kuweka masikitiko makubwa. Nini kimekusibu? Unaitwa nani?
Naitwa Stanley.
Stanley, Muislamu, mchungaji ama mfuasi?
Ah, Mfuasi.
Mfuasi wa kawaida.
Ndio.
Dini yako?
Mimi ni Mkristo.
Mkristo. Mtu dini
Mfuasi wa Kristo.
ndiyo dini yako ni gani?
Si mfuasi wa Yesu.
Sio mfuasi wa Yesu.
Mimi ni mfuasi wa Yesu.
Dini yako inaitwaje?
Ya Yesu.
Inaitwaje hiyo?
1:26 Yakobo.
Yakobo 1:26. Ha! 1:26 Yakobo, twende haraka haraka maeneo hayo. Lakini sasa saa nyingine anaficha cheo kanisani, anaona nikikiweka wazi hapa watu watakuja na gia ambayo ni ya cheo changu, acha nijishushe niwe mtu wa kawaida kanisani. Inasemaje hiyo?
Inasema mwalimu 1:26 kitabu cha waraka Yakobo, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu.
Aha, twende. Ndio. Rudia tena.
Mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Safi. Ndio. Aha. Hiyo dini kwa mujibu wa Biblia haifai. Endelea sasa.
Dini iliyo safi
Sasa hapa inatajwa dini, japo jina la dini hapo halitatajwa, lakini andiko linasema dini iliyo safi. Ehe.
isiyotaka mbele za Mungu Baba ni hii.
Tena dini hiyo haina taka mbele za Mungu Baba ni hii. Subiri, swali lake, aya yake. Nilimuuliza akasema ni mfuasi wa Kristo. Dini yako mfuasi. Sasa anaitaka kuitangaza dini ambayo haina taka ndani yake. Hiyo dini ni gani? Twende sasa. Ehe.
Endelea kusoma mwalimu.
Ndio.
Kwenda kuwatazama yatima
Ukitoka bana mahali pamefiwa, kuna watoto wameachwa na marehemu wanaitwa mayatima. Ukienda kuangalia, hiyo ndio dini yake huyu. Twende sasa. Ehe.
na wajane katika dhiki yao,
Kisha kuna wamama wameachwa na wazee. Baada ya wazee kukaa katika maisha haya, Mungu akazichukua roho zao wakaenda kwa Mungu. Sasa hawa Wanaachwa wanawake ambao wanawake wako na jina lao ni wajane. Sasa hawa ukienda kuwatembelea, sijui unaenda saa ngapi, sijui wakati gani, ukienda kuwatembelea hawa, hiyo ndio dini yake. Twende
na kujilinda na dunia pasipo mawaa.
safi, mpe sasa. Ehe, ndiyo hiyo kaka,
Umesoma vizuri.
amesema vizuri na niliyotafsiri nimetafsiri vizuri.
Ndio. Dini yangu ndio hiyo.
Hiyo ndio dini yako.
Ndio.
Kwa hiyo wewe ukiona mahali kumefiwa, kuna mume kafa kaacha mayatima, ukatoka wewe na Biblia yako ukaenda kuwatembelea, hiyo ndio dini yako, sio?
Bila shaka.
Na wajane nao ambao waume zao wamekufa, ukatoka wewe sijui kama ni usiku, ukaenda nyumba ya mjane ambaye unajua mume hapa tayari yuko kaburini, ukagonga mlango usiku wa saa 5 6, akaitikia mwanamama mjane, akaangalia ni mchungaji, akafungua mlango, ukaingia pale. Hiyo ndio dini yako.
Si usiku. Soma andiko venye imesema. Andiko imesema usiku.
Haijasema usiku na andiko haijatangaza kwamba muende saa ngapi, ama kuna muda.
Dini safi mbele ya Mwenyezi Mungu imesema hivyo.
Ehe, asante. Kwenda kuwatizama wajane
Si imesema hivyo.
na mayatima, kwenda kuwatizama wajane imeweka wakati.
Ndio. Wewe ndio unataka kuweka wakati ambao imeweka.
Aha, sasa mimi kwa sababu sio dini yangu siwezi kuweka wakati. Kunie baadaye. Ukisikia nitakukunia, yani nitakupigia, sio kukunyea, kukukunia kwa lugha ambayo ni ya hapa ndugu zetu wa karibu sana. Kwa hiyo hiyo ndiyo dini yako bana.
Bila shaka Biblia imesema.
Kwa hiyo wewe mahali pamefiwa huwa una tabia ya kwenda kuwatizama mayatima, sio?
Wewe ndio unasema.
Si ndio dini yako?
Si dini safi mbele ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo.
Hiyo ndio dini safi mbele ya Mungu, kwenda kuwatizama nani?
Na ndio inafuata. Watima.
Mayatima.
Ndio.
Mayatima si ndio waliofiwa na baba yao ama mama yao?
Kwanza uliniuliza dini yangu ni gani?
Nataka tufafanue andiko lako bila kupendelea upande wowote.
Unataka kuiweka aje?
Ukisikia mayatima, watoto yatima, hawa watoto ni yatima. Hebu twende vizuri.
Nataka tusome andiko moja.
Subiri hiyo hiyo kwanza.
Sababu unakosea.
Tunamaliza hiyo kisha tunaenda nyingine.
Unakosea.
Hebu twende vizuri.
Nataka tusome andiko moja ndio nikosoe.
Subiri utasoma andiko.
Unakosea wewe.
Soma andiko.
Unakosea.
Soma.
Methali
Tusihame andiko hilo. Kuna kitu unakimbia kwenye hilo andiko.
30 mstari ya 5 na 6.
Tutaenda Methali, hakuna shida.
Ni sawa, lakini unakosea, nataka kukurekebisha wewe.
Dini, asante. Dini iliyo safi, dini iliyo safi ni kwenda kuwatizama mayatima, sio?
Unakosea. Biblia ishasema
Wewe kwa hiyo una tabia ya kwenda kuwatizama mayatima, sio?
dini iliyo safi mbele ya Mwenyezi Mungu ndio hiyo.
Huwa una tabia ya kwenda kuwatizama mayatima, sio?
Sikatai
Asante sana. Hao mayatima, ukisikia yatima kafiwa na mama ama na baba,
yeyote.
eh?
Yeyote.
Yatima kafiwa na nani?
Yeyote.
Ukisikia watoto yatima wanafaa kusaidiwa, hawa wamefiwa na baba yao, sio mama yao, kwa sababu kazi ya mwanaume ni kuhakikisha familia yake kwamba inapata mavazi, inapata malazi, inapata chakula, inapata matibabu, inapata elimu. Lakini akifa mama, huyu mhudumiaji ndiyo kaondoka. Wakiachwa watoto wanaitwa yatima kwa sababu kafa mzazi wa kiume. Si ni kweli?
Wewe umesema lakini hujasoma.
Ni kweli ama si kweli?
Umesema hujasoma.
Haya ninayosema ni kweli ama si kweli?
Mwalimu aliyetangulia anasema tunaona maandiko.
Ehe.
Soma.
Sasa unachokataa wewe, kwa sababu tabia yako, akiachwa mjane, bi maana mume kafanyeje?
Wewe umesema.
Kaondoka. Sasa wewe una tabia ya kuchukua Biblia usiku wa saa 8 na kwenda kumgongea huyu mama watoto akufungulie ili ueleze neno la Mungu pale.
Nilikuwa nataka nikurekebishe kidogo lakini unataka kuepa.
Asihepi.
Na sasa kama nataka kuenda kwa hiyo njia mimi sikufuati huko.
Hiyo ndio dini yako. Usinifuate.
Na si mzuri.
Lakini dini iliyo safi,
Nilikuwa nataka kukurekebisha wewe lakini hutaki.
nirekebishe.
Methali 30 mstari wa 5 na 6.
Twende Methali 35:6.
Tuwachunge hawa sana. Ikiwa una jirani yako kafiwa na mume wake, mwambie aweke kufuli nje, kwa sababu hawa ndio waharibifu. Ikiwa una jirani yako kafiwa na mume, ni mwanamke, mwambie ikifika saa 1 funga mlango. Kuna watu wako na dini mpya. Hii dini tabia yao ni kwenda kutembelea wajane, tena wanaenda usiku hawa, kisha kuwatembelea mayatima haina shida, lakini wajane hapo mna matatizo. Kesho na kesho kutwa utasikia yule mjane ana mimba, bwana kafa miezi 6 iliyopita, mjane ana mimba ya miezi 3. Kumbe jamaa hawa wanaenda usiku, kisha wanatangaza kwamba hiyo sasa ndiyo dini yao. Na angalia vizuri, wakati huo wanapotangaza kwamba tunaenda kuangalia wajane, lazima mjane mwenyewe ako vizuri. Yaani anamwangalia mjane anasema hapana, hii kala hii lazima dini yangu ifanye kazi hapo, niende nimtembelee huyu na Biblia kwa pani. Kisha baadaye Biblia inawekwa kando, watu wanafanya jambo. Kesho kutwa mama watoto naye tayari anaanza kukataa mayai, hataki tena dagaa mbichi, hataki omena. Kumbe huyu bwana tabia yake ndio hiyo. Twende sasa, Twende.
Inasema mwalimu, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio.
Ndio. Safi.
Usiongeze neno katika maneno yake, asija akakulaumu ukaonekana muongo.
Asante. Ndio. Haya, mpe. Lalamika.
Umeongeza ama hujaongeza?
Nini? Sijaongeza.
Hiyo andiko isomwe nione kama usiku wa manane iko hapo.
Rudia andiko hilo.
Isomwe nione kama usiku wa manane iko hapo.
Soma. Isome sasa, kama kuna muda umewekewa wewe kwamba nenda saa 3 asubuhi. Kama imeambiwa nenda saa 3 saa 4 asubuhi na sisi tuone. Lakini kama andiko halijataja, wewe ndio unapiga hodi kwenye nyumba za wajane saa 8 usiku. Soma hiyo. Inasemaje?
Anasema kila neno la Mungu.
Hiyo toka hiyo kwanza aliyotoa. Muda haujawekwa bana. Na kupitia muda haujawekwa ndio unatumia hiyo nafasi wewe kwenda kugonga saa 6 usiku. Tena wajane wengine mashallah, bwana kaondoka lakini kaacha kitu cha maana. Lakini vipimo pia muangalie. Twende.
Mtu akidhani ya kuwa nayo dini,
Sio kila mjane kaachwa salama. Kuna wajane wengine wameachiwa mizigo. Wewe unaona unaubeba haraka sana. Kwanza ukienda peleleza, mzee vipi? Ni ajali ama amegongwa na stima? Na ukisikia ni stima, tabia ya kwenda usiku acha. Soma andiko.
mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai.
Safi. Safi. Hiyo dini haifai. Sasa tunaitafuta dini iliyo safi. Inasemaje?
Dini iliyo safi isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima.
Safi. Hiyo sasa. Hebu mpe maiki.
Anayo.
Tuanzie hapo. Kuna wale waliofiwa, sio?
Ni kweli?
Wameachwa wakawa yatima.
Ndio. Ndio.
Wameachwa na nani?
Wameachwa na wapenzi wao.
Wote wawili
Maybe wote wawili wanaweza anga.
wanaweza aga.
Ndio.
Na wewe unaendaga kukiwa na watoto peke yake.
Usiniwekelee, nilikwambia nimekuonya usiniwekelee maneno.
Hey, hatari sana. Lete swali kaka.
Usiongezee.
Twende lete swali, lete swali.
Kidogo kwanza, kidogo kwanza.
Haya.
Wajua hapo kidogo tu unasema hapo usiku, unaongelea usiku.
Ukirudi huko na mimi narudi.
Yesu anatuambia tunafaa tufanye kazi mchana, usiku unakuja ambapo hatutaweza fanya hiyo kazi.
Ndio. Hapo kwa hiyo kazi zako unafanya mchana na mjane.
Kazi inafanywa mchana, usiku ni kulala.
Asante. Una tabia ya kufanya mchana na mjane, sio? Soma. Ngapi?
Nisomewe John.
Kaluka jamaa sema mimi bana mambo ya usiku simo.
John
Naenda mchana kabisa.
Yohana.
Mwanaume hayuko, una nafasi ya kwenda mchana.
Usiniongezee, usiniwekee maneno.
Asiongezi, asiongezi.
Usiniwekee maneno.
Acha isome andiko.
Unajua uko na mzaa mzaa na hii ni neno la Mungu.
Mpe bana asome andiko.
Wacha mzaa tafadhali.
Soma andiko.
9:4.
Haya, 94.
John 9:4.
Haya, Yohana 9:4.
Inasema mwalimu,
Hiyo dini mimi huwa naivuruga sana dini ya namna hiyo. Twende sasa,
imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana.
Ndio. Mchana sio? Anaendaga mchana sio? Haya, mpe.
Nimekubali bana.
Ushakubali?
Wewe unaenda mchana
Ndio.
kwa mjane.
Wewe umesema
Biblia zinasema hivyo kwamba dini iliyo safi ni kwenda kufanyeje?
dini iliyo safi ndio
Dini iliyo safi ni kwenda kufanyeje?
kutazama mayatima,
Mchana, sio?
ndio,
Na nani tena?
na wajane.
Mchana, sio?
Sijakosea,
Kwa hiyo wewe huenda mchana.
sijasema hivyo, lakini hiyo ndio dini safi venye amesema.
Haya, mpe sasa. Mchana ni sawa kwa sababu mume hayuko. Watu wanashtaki kwamba bwana yako, bibi yako kaingiza mwanaume hapa akiwa mume yuko, mume kafa. Unaweza enda hata saa 1 asubuhi na ukafunga pazia na ukaingia pale ukafanya mambo, hakuna mashtaka, si ndio dini yako? Tupime lakini sasa hatari sana. Nani anachukua maiki? Huyo huyo tu. Lete swali kaka, lete swali lako, lete swali, huko tumetoka. Swali la kuuliza wewe tu, mchungaji mtarajiwa, uko na swali la kutuuliza?
Naweza uliza swali.
Uliza swali.
Mbona wewe ni Muislamu?
Mbona mimi ni Muislamu?
Ndio.
Mpe sasa huyu.
Na
Na usiweke kwanza. Mpe huyo. Mbona mimi ni Muislamu? Mimi naanza hapo. Dini kongwe, sura ya pili 213. Mbona mimi Muislamu? Harakisha mkono nifiuke katika maeneo. Swali limekuja hilo, tulifanyia upasuaji haraka haraka. 2:213.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki alikuja nayo Nabii Adam, kisha wakahitilafiana.
Ehe, asante. Twende.
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoa habari njema na waonyao.
Ehe, ehe, subiri. Kumbe watu wote isipokuwa wewe walikuwa wanafuata njia moja tu, njia ya Uislamu. Tena ni njia ambayo ndio dini ya haki aliyekuja nayo Nabii Adam. Hapo haijatajwa kwamba hiyo dini ya haki aliyokuja Nabii Adam aliyokuja nayo ni dini gani. Twende katika sura ya 3 aya yake ya 19. Twende 3:19. Changamka, changamka msomaji, twende.
Inasema mwalimu, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Ndio. Aha.
Bila shaka
Mungu anatuondoa shaka wanadamu ama walimwengu wote wasiwe na shaka katika nafsi zao. Mungu anaondoa shaka, anawaambiaje?
dini ya haki
Dini ya haki ambayo dini hiyo kaja nayo Nabii Adam ni dini gani?
mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Basi mpe sasa. Mimi nimefuata dini kongwe. Hizi dini zote za upinzani zimekuja baadaye ambazo hazina ridhaa ya Mungu, lakini Mungu anaitambua dini moja tu ambayo ni ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, na dini yenyewe si nyingine bali ni dini ya Uislamu. Mimi nikawa mtu Muislamu na dini yangu Uislamu.
umesema imesoma andiko gani hiyo kwanza?
Hiyo ni aya hiyo, aya katika Qur'ani.
Aya gani? Ndio, niambie ni aya gani?
Yaani ni ngapi ngapi?
Ni ngapi ngapi?
Mahali tulianzia ama tulimalizia?
Hapo hiyo aya imesoma tu.
Katika hizo mahali tulianzia, zimesoma aya mbili.
Mbona unaruka?
Siruki, zimesoma mbili.
Twende kwa mpangilio.
Unataka gani?
Wewe ni muungwana, wewe ni mwalimu.
Ya kwanza ama ya pili?
Nakuheshimu.
Ya kwanza ama ya pili?
Hii andiko umesoma ni gani?
Hii ya mwisho ama ya kwanza?
Hiyo ya kwanza.
Ya kwanza 213, sura ya pili 213.
Sura ya pili 213.
13.
Sawa. Imesema dini, mwanzo kulikuwa na dini moja.
Hakuna mwanzo hapo.
Watu wote. Amesema imesema aje?
Ukisema mwanzo
Watu wote walikuwa dini moja. Imesema hivyo.
ya haki.
Ya haki.
Ya haki. Aliyekuja nayo nani?
Kulingana na Quran ni Muhammad.
Rudia tena. Rudia tena mara nyingine. Twende, ukiweka mwanzo unaleta kitabu kingine hapo. Harakisha sasa.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
2:213.
Watu wote walikuwa wa dini moja
Watu wote walikuwa katika mfumo mmoja.
ya haki
Tena mfumo huo ni wa haki.
aliyokuja nayo Nabii Adam alayhi.
Mpe.
Kwa hivyo Nabii Adam alikuwa na dini moja safi.
Safi. Safi.
Kwa hivyo kutoka na Nabii Adam na mkewe sine Hawa, Kuna Abraham, kuna Isaac, kuna Yakobo, kuna wale wote wametangulia.
Ndio. Naam. Aha. Safi. Safi. Ndio.
Sasa hao wote walikuwa na hiyo dini moja.
Mpe sasa huyo. Safi kabisa. Jamani, tungepata watu wa namna hii. Wewe nipigie kwanza mbili. Ah, nianzie wapi mie? Tamu zote. Hebu mbili kwanza. 136 tuanzie pale. Wewe kijana anzia 30. Anzia 30 haraka haraka nikuteremshie vitu hapo.
Qurani 200 inasema bismillahir rahmanir rahim.
230. Changamsha mkono.
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
Anatajwa nani hapo? Mpe kakangu kwanza.
Ana
Kwa mujibu wa aya hiyo anatajwa nani?
Abraham.
Abraham. Safi eh?
Nikuuliza swali.
Anamalizia aya kisha uniulize.
Ni sawa.
Akili yangu siku hizi nataka twende taratibu. Twende sasa
Na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu kaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu, na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Safi. Twende katika, twende. Moja, ndio. Safi. Endelea.
Ainaenda kusema mwalimu, kumbukeni habari hii, Mola wake alipomwambia nyenyekea, akanena nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Safi. Ndio. Fanyeje? Endelea. Ndio. Asante.
Na Ibrahimu akawahusia haya wanawe, na Yakubu
Ndio. Sikiliza majina hayo. Ibrahimu akawahusia wanawe, kisha Yakubu akawahusia wanawe. Endelea.
pia akawahusia wanawe, enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii, basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
Twende. Enyi wanangu, amefanyaje? Twende. Twende.
Je, nyinyi Mayahudi na Manasara mlikuwapo yani kumfikia Yakobo mauti?
136. Hapo hapo, hapo hapo 130.
Hapo hapo inasema mwalimu, semeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa, na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo na wale waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao, hatutofautishi baina yoyote katika hao wote, tunamwamini tunanyenyekea.
Ndio. Safi. Twende. Nini? Kwa nani? 1, 2, 3, twende. Na maliza. Maliza. Safi. Safi. Yote tunaamini, tunanyenyekea. 138 hapo. Maliza.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
alilotupamba.
Maliza.
Kuweni na nyinyi Waislamu, kuweni nanyi nyinyi Waislamu.
Mwambie pasta, rudia tena. Mpe pasta.
Ana
Pasta,
Sijakufikia kiwango ya pasta, sijafikia hiyo.
hujafika. Kuna mtiririko wa majina hapo, sawa? Yameorodheshwa majina hapo.
Ni kweli.
Haya majina haya Muhammad yalikuwepo?
Ndio. Si ndio aliandika Korani?
Sijauliza nani kaandika. Wakati majina hayo vinaonajiwa kuanzia Ibrahimu, Isaka hakuwepo, lakini haya majina yote kwa mujibu wa Qur'ani ni wa dini gani hao?
Hakuweko. Kwa mujibu sasa wa Korani ni Waislamu.
Waislamu.
Swali nilikuwa na swali lingine.
Ndio maana na mimi nikawa Muislamu. Ndio kwanza tumalize la kwanza.
Ya kwanza tunaendelea na ya kwanza.
Ya kwanza umeridhika?
Hatujamaliza. Ni hapo hapo tu.
Unaongeza ingine.
Ni hapo hapo tu.
Twende. Naam.
Nataka nikuulize swali unijibu.
Ndio. Haya.
Kwa mfano, unaitwa nani?
Naam. Mimi mpe huyo. Mpe tu.
Haiko kwa maandiko.
Iko.
Unaitwa nani?
Mpe sasa. Wewe unabishana. Yaani ubishane na mimi. Sura 21 aya 56. Wewe unabishana na mimi. Tena unasema kabisa hakuna kwa maandiko. Hiyo hapo hiyo. Sura ngapi wewe?
22 21 aya 56.
Au 21 aya 56. Twende. Twende, ikikosa nibadili. Ziko nyingi. Inasemaje?
56 Akasema sio mimi, si mchezaji.
Twende. Aha. Sura ngapi?
21 56
Una hakika?
20 anasema 85
Ngapi? Nibadilishe.
56.
Twende.
Namtaja Ismaili,
Wewe ulikuwa wapi wewe? Sikiliza hizo. Hebu kwanza rudia hapo.
namtaja Ismaili ana
Hebu mpe sasa. Anatajwa nani hapo?
Ismail.
Ni jina hilo ama sio jina?
Ni jina.
Sio la kwangu.
Acha nikubali tuendelee.
Haya, mpe, usikubali kitu ambacho si kweli.
Acha nikubali tuendelee.
Mpe amalize sasa. Ehe.
na Idrisi ana
Mpe. Anatajwa nani tena?
Idrisi.
Ndio jina langu hilo.
Sawa.
Liko kwa maandiko hakuna.
Iko.
Unaitwa nani wewe?
Ha?
Wewe unaitwa nani?
Umesahau.
Ah, nimesahau.
Umesahau.
Nikumbushe.
Nini?
Iko kwa maandiko.
Sijasoma.
Tutalingana sasa?
Haya,
Hatuwezi lingana.
sasa hapa kuna
Ngoja kwanza. Yaani wewe uko na tuktuku na mimi niko na trailer. Tutalingana?
let's make progress.
Nasema hivi, wewe unamiliki tuktuku na mimi nina chombo kama unachokiona pale mbele.
Let's make progress.
Tuko sawa?
Hatuko sawa.
Ndio hiyo sasa. Lete swali.
Haya.
Haya.
Hii ni nini?
Hiyo simu ya kukopa. Umelipa?
Usiongezee. Hii ni nini?
Si ni simu ya mkopo.
Hii si ya mkopo.
Umelipa? Umemaliza?
Okay, sababu ya muda naona kuna wengine pia wanataka, wako na maswali wanataka kuuliza. Mimi nikiuliza mimi naweza wamalizia muda.
Wako wengi.
Kwa hivyo acha nipee maiki mtu mwingine aulize swali.
Uko sawa lakini?
Siko sawa. Nikiuliza nitafungia wengine. Naona Wakristo wengi wako hapa.
Wingi wa watu sikudanganye.
2:2-4 Philippians.
2:4 nini? Filipi 2:4. Una mambo wewe. Mambo yapo. Waislamu takbir. Hapa ni katika madrasa ya Nabii Muhammad sallallahu. Kubahatisha hapa hamna. Yaani unapeleka vile inakwenda. Unaulizwa simu haraka haraka. Unajibu tu kwamba hiyo bana ni ya mkopo, anasema nimemaliza. Kesha maliza. 90 analipa kila siku. Kamaliza.
Hii si ya mkopo.
Ni ya
Siwezi fanya hiyo. Hiyo sifanyi.
Usifanye hivyo.
Hiyo siwezi.
Hata mimi siwezi. Haya, soma hiyo Saidi. Baba we. Dakika lakini afadhali leo. Twende, hebu piga hiyo, msome hiyo. Inasemaje Wafilipi?
Biblia inasema nini?
Ndio.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu angalie mambo ya wengine.
Mambo yake safi. Hiyo udaku sasa.
Bas, nataka tu, si mimi peke yangu niko hapa nisome peke yangu.
Lakini nikuulize kaka.
Kuna wengine bado. Niulize.
Yaani wewe haifai uangalie mambo yako tu. Sio? Kwa mujibu wa Biblia usiangalie mambo yako tu, sio?
Unaleta maswali mengine na mimi najaribu kuelewa maswali.
Na unaleta haya.
Nipe sister yangu hapa aulize swali.
Ni sawa, lakini kwa mujibu wa Biblia usiangalie mambo yako mwenyewe tu, sio?
Nikiuliza maswali usinipeleke kwa hiyo njia.
Siendi kwa hiyo njia leo. Hiyo leo sipiti.
Usinipeleke kwa hiyo njia. Sababu ukitaka hivyo tunaweza endelea mpaka jioni.
Umetoa andiko. Hatuendelei.
Tunaweza endelea.
Andiko lilotoa Biblia inasemaje?
Mimi nimesoma andiko. Ikasema, hebu kidogo nirudie andiko.
Arudia.
2:4 inasema hivi.
2:4. Aha.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, bali kila mtu aangalie mambo ya wengine.
Safi. Hiyo si ni udaku?
Si undaku kulingana na wewe.
Ni udaku huo. Yaani mambo yako yamekushinda kisha unaanza Asante sana.
Elimu yako imeshinda wale waliandika Biblia. Elimu yako imeshinda wale waliandika Biblia.
Haya, mpe dada Paris.
Ndio sasa.
Lakini kuna huyo kaka tusimnyime haki. Twende kinidhamu. Hebu Waislamu mkono juu. Waislamu mkono juu. Mimi nikiwa hapa jamani, na mambo mie. Hebu teremsheni Waislamu. Hebu Wakristo wapendwa katika Bwana, ikiwa wewe ni Mkristo nyosha mkono. Wakristo nyosha mkono. Ikiwa ni Mkristo nyosha mkono. Sio vidole, nasema mkono. Usinyoshe vidole, nasema mkono. Nyosha mkono, sio vidole. Huyu pia, hebu njoo kwanza viatu vyako kaka hizo. Njoo, salimie kwanza. Salamu tu peke yake. Hebu njoo, hebu simama kidogo. Tena unaonyesha unatoka kazi. Kwa njoo salimie. Simama tu kidogo. Wewe ungeitwa na Jeni. Angevuka barabara bila kuangalia ndugu. Hebu Waislamu mkono juu. Tuko wengi. Mbona hunyoshi kaka mwenye t-shirt? Hebu njoo salimie. Wewe, njoo tu. Naona hunyoshi, alafu sura naziona kabisa. Unaitwa nani?
Patrick.
Patrick. Futi ngapi siku hizi? Hebu nenda pale Patrick. Uko na mzigo wa pesa au unauza maji? Maji unauzaje? Hatujafunga sie. Tunatangaza kabisa. Maji yake yatachumbwa ama yauzwe. Au sio? Lakini zaidi hapa hakuna lipa mdogo mdogo. Cash. Maana huyu simu yake naye. Hebu muuzie huyu. Akishafungua mwambie maji ni 100. Na usiteremshe bei.
Akifungua tu mwambie ni so. Tutakutetea, tuko wengi. Nenda pale kawasalimia walimu wangu pale. Tutakutetea sisi, hiyo ndio bei yako. Si umenunua bei kali? Hebu mpe nani alikuwa na maiki hapo, tuanze kwa unaitwa nani kakaangu?
The great, the great.
Tangaza jina. Mimi nakujua, lakini wanaopita njiani
Hao watu wananijua bana.
wote wanakujua. Wanakujuaje?
Oh, kuna wenye wanijui? Poleni man.
Wanakujuaje?
Naitwa Evans.
Jina sio?
Yeah.
Asante. Muislamu siku hizi
Hey, hiyo ni jaba bana.
hujaanza. Swali lako ndio
Nauliza so mzingi dakika kama 10 hivi.
teni tu. Twende.
Nauliza kuna ile verse inasemaga ati Qur'an ilishuka Ramadhani.
Naam.
Unajua?
Naijua.
Yeah, soma hiyo.
Niisome wakati sijatoa.
Nimekuuliza kama unajua.
Naijua.
Sasa tafadhali mwambie msomaji asome.
Sio asome, sema toa alafu asome.
Hivyo tu bana, unaelewa bana.
Ukisema soma atasoma wapi na mimi sijatoa?
Usikue deep.
285 Qur'an. Kwanza nitoe kisha asome. Hapa kuna kazi, eti mpe asome wapi? Mpaka niseme ni wapi? 285.
Inasema mwalimu, mwezi huo ulioambiwa mfunge ni mwezi wa Ramadhani ambaye imeteremshwa katika mwezi huo hii Qur'ani anayo.
Buma baba, ehe. Safi. Ndio. Twende. Nini? Haya, mpe.
So swali ya kwanza. Acha udaku, acha udaku. Swali ya kwanza.
Ndio. Twende.
Swali ya kwanza, hii aya ilishuka wakati gani?
Ndio. Mimi hiyo aya imeshuka wakati gani?
Yeah. Hii aya 2:185.
Sijui.
Haujui? Alright. So aya ya kwanza ya Quran ilishuka wakati gani?
Sijui.
Acha jaba mzee.
Si tunaenda hivyo.
Si tunafunzana hapa.
Tunafunzana. Sijui.
Sasa kama tunafunzana kindly, uko very genuine.
Ndio. Nasema sijui.
Wewe pia kuwa genuine.
Sijui.
Haujui?
Ungesema mji gani ningekuambia, lakini wakati sijui, sijui.
Wakati aya mji gani?
Mji gani? Aya gani? Mji gani?
Hiyo hiyo hiyo.
Gani?
Hii 2 1 mji wa Maka.
Katika mji wa Maka. Ndio.
Correct.
Wakati wewe unajua.
Azi ndio nakuuliza baba.
Na mimi sijui, lakini mji najua.
Ndio nakuuliza. So unajua ilishuka wakati ya Maka.
Sio wakati wa Maka.
Au mji wa Maka.
Wakati sijui.
Sawa.
Nao.
Aya ya kwanza kushuka ilikuwa gani?
Ndio. Mpe hiyo sura ya 96 aya ya kwanza. Kuna kubahatisha humu? Yaani wakati sijui wa alasiri ama wakati magharibi, wakati aya hiyo nimekuta Mungu anaiteremsha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, sijui. Kwani nikisema sijui nitafungwa? Wakati sijui, lakini mji najua. Twende sura ya 91 aya ya kwanza.
Inasema mwalimu 99 yake moja.
Ndio. 96:1, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Harakisha mkono kwa ajili ya wakati.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Soma kwa jina la Mola wako aliyeumba, amemuumba mwanadamu kwa pani ya damu.
Ndio. Aha. Ndio. Twende. Ndio.
Soma, na Mola wako ni karimu sana, ambaye amemfundisha binadamu elimu zote hizi kwa wasita msaada wa kalamu.
Aha. Ndio. Kwa msaada imetosha. Aya tano hizo. Nenda ufafanuzi haraka haraka.
Inasema mwalimu, tumetangulia kusema katika sura Ad-Duha maelezo aya ya 8, Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui namna ya kuwaongoa.
Ndio. Safi. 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 Aha. Safi. Endelea.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa anaabudu na kufikiri na kuomba Mwenyezi Mungu amuoneshe njia ya uongofu.
Asante. Na endelea.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la jabali la Hira karibu ya Maka katika kuabudu Maka
Safi. Ndio. Karibu na ndio nikasema wakati sijui, lakini mji najua ni wa wapi. Nimepatia, nimekosea? Twende sasa. Ehe.
katika kuabudu, mara alipotokea malaika akamuita, ewe Muhammad, mimi ni Jibrili na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Safi. Ndio. Safi. Ndio. Endelea. Asante.
Kisha akamwambia soma.
Nini? Twende.
Mtume akamjibu, mimi si msomaji, maana sijui kusoma.
Sifanyeje? Endelea. Safi.
Jibrili akamshika mtume akamminya kwa nguvu,
Na hapo umeweka shada na mada, lakini hivyo hivyo twende. Ehe.
akamminya kwa nguvu, hata mtume akaona tabu.
Twende bana. Safi.
Kisha akamwacha,
Yusufu anaona raha leo mpaka anaweka miwani vizuri.
akamwambia tena soma.
Safi. Soma.
Mtume Akamjibu vile vile, na akamfinya tena kwa mara ya kwanza, hata mara ya tatu ndipo alipomsomea aya hizi tangu aya 1 mpaka 5.
Safi. Ndio. Maliza.
Na aya hizi ndizo za kwanza kushuka katika Qur'an.
Rudia apate raha huyo.
Na aya hizi ndizo za kwanza kushuka katika Qur'ani.
Na aya hizi 5 kufa mpe.
Ana
Haijawahi kwa subiri sasa.
Aya, sasa
Sio kwamba aya ya kwanza kushuka, hapana. Zimeshuka 5 mfululizo kwa mara moja.
Sawa. Kweli uko na kweli.
Na kwa mujibu wa Qur'ani hizo ndio aya za tano za kwanza kufanyeje?
Kushuka
Katika kitabu gani?
Quran.
Asante.
Sawa.
Naam.
So kitu cha kwanza, hii ni aya ya kwanza kushuka kwa kitabu ya Quran. Si hizi.
Hizi.
Oh, kuwa serious manze.
Kuruka hapo hamna, sio aya ya kwanza hizi.
Hizi acha tuende sanifu basi. Hizi ndizo aya za kwanza kushuka katika Qurani.
Twende. Ndio. Ehe. Safi.
Inamaanisha Qurani bado haijashuka yote.
Haijashuka yote.
Correct.
Imeshuka kulingana na matukio.
Correct.
Ndio.
Sasa hiyo 2185 ikisema Qurani ilishuka Ramadhan, inadanganya.
Ndio.
Ni Qurani gani ilishuka?
Narudi tena baba katika maeneo hiyo iliyoshuka ikawa imeshuka Ramadhani. Mbona kuna hizi aya za kwanza kushuka ni 5, kisha mnatuambia Qur'ani imeshuka katika mwezi wa Ramadhani. Sura ya 56 aya yake ya 77. Harakisha mkono.
Chill, chill, chill.
We huyu naye anaenda maeneo hapo wakati nao.
Ni time, time, ni time. Tafuta kiti.
We harakisha hiyo.
Nauliza. Wewe mlete Mkristo kiti bana. Hawana watu wanaenda mbinguni.
Sio kiti peke yake, mpaka maji ya kunywa na akihitaji ya kuoga pia aletewe. Oh, huyu hali yake huyo sio kiti anataka, huyo anataka ndimu na maziwa. Ndimu na maziwa na panado na Piriton. Huyo mwache. Inasemaje wewe mwalimu mpe?
56 ngapi?
77, harakisha.
77 inasema mwalimu.
Twende.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Aha.
Bila shaka hiki mnachosomewa ni kitabu kilichokusanya kila anayohitajiwa na chenye heshima.
Safi. Endelea.
Kilichotolewa katika hicho kitabu
Ndio.
kilichohifadhiwa kweli kweli.
Rudia tena.
Kilichotolewa katika hicho kitabu,
Anza vizuri aya nipate huyo kwa njia nzuri.
bila shaka hiki mnachosomewa ni kitabu kilichokusanya kila yanayohitajiwa na chenye heshima, kilichotolewa katika hicho kitabu
Bila shaka hiki unachosomewa hapo. Safi. Maliza. Safi. Kimetolewa kwenye hicho kitabu.
kilichohifadhiwa kweli kweli, hapana kikugusaye ila waliotakaswa na mabaya, na ni uteremsho unatoka kwa Mola wa ulimwengu.
Safi. Ehe. Maliza. Endelea.
Je, mnaibeza hadithi hii?
Ndio.
Mnapuuza yaliyo katika kitabu hiki na mnafanya kuikadhibisha ndiyo shukrani ya pato lenu alilokuruzukuni.
Maliza. Ehe. Ndio.
Basi mbona roho ifikapo kooni na nyinyi wakati ule mnatazama?
Ndio. Hebu mpe maiki.
Amen.
Kaka, ukisikia Qur'ani ni kitabu kilichoteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kitabu hiki aya zimeshuka kidogo kidogo.
Yeah. Alright.
Sio kwamba Nabii Muhammad kapewa Qur'ani yote kwa
Yeah. Kwa hivyo hakupewa yote.
hakupewa yote.
Which means
Qur'ani ilishuka kidogo kidogo kulingana na matukio ambayo matukio yanapotoka Allah hutoa ufafanuzi wake kwa kumletea Nabii Muhammad kwamba katika tukio hili ufafanuzi wake ndio huu.
yenye imetokea. Yes. Yeah. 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 Which means all right.
Mfano, nikuulize swali dogo nimalize. Ushawahi kula nyama?
Jana.
Jana tu.
Nile
Baada ya kununua nyama kilo 1 ama kota, waweza kupeleka yote mdomoni?
Kilo?
Kota ya nyama.
Naweza kula yote in one time.
Ukachukua kota ukapanua mdomo.
Hizi nakula yote at that time.
Na nasema tena, ukachukua kota, subiri tena.
Siwezi. Siwezi.
Ukachukua kota ya Qur'ani, ukapanua mdomo, ukaiweka yote.
Unasema Quran ama nyama bana?
Nakupa mfano wa nyama. Wewe unaweza kuchukua nyama kilo ama nusu kilo, ukapa, huwezi.
Siwezi.
Unafanyeje?
Nakata na dishi.
Basi ndio Qur'ani ilikuja hivyo.
So which means
Ndio. Ndio.
Quran haikukulwa yote complete.
Naam. Yani kutoka katika Lauhil Mahfuz ilikuja yote.
Ilikuja wapi?
Ilikuja wapi? Hapa duniani ilikuja.
Wapi?
Mpe huyo sasa. We unababaisha. Hebu sura ya 11 aya yake ya kwanza Qur'ani inasemaje?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
11:1.
Bismillahirrahmanirrahim.
Safi.
Alif Lam Ra.
Ndio.
Hiki ni kitabu ambacho aya zake zimetengenezwa vizuri kisha zikapambanuliwa vyema kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye hekima na mwenye ujuzi wa kila kitu.
Aha. Safi. Ndio. Twende. Endelea.
Imefanywa hivi ili msiabudu isipokuwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Wewe 12:1, harakisha.
12:1.
12:1. Natafuta aya hiyo mtaipata tu.
Sawa. Yaani hiyo tu mwalimu.
Ina 12:1.
12:1.
Ndio.
Alif Lam Ra.
Twende.
Hizi ni aya za kitabu kinachobainisha kila linalohitajiwa.
Aha. Ndio. Twende.
Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani kwa Kiarabu ili upate kufahamu.
Aha. Twende. Twende.
Sisi tunakusimulia simulizi nzuri kwa kukufunulia Qur'ani hii, na hakika ulikuwa kabla ya haya.
Ndio. Aha. Wewe sio hiyo. We imetoka. Hebu nitaikumbuka aya hiyo. Na sisemi ni aya gani, nitaikumbuka nitapiga. Swali lingine.
So aya hapo umeshindwa.
Nitaikumbuka, sio kushindwa we. Unaweza kuishinda na wewe una kitabu.
Azi mimi niko tu na Mungu bana. Aya, so aya zilishuka kama kitabu ama kwa roho ya mtume?
Hebu rudia tena.
Hizo aya.
Ndio.
Kwa mfano aya ya kwanza ilishuka kama kitabu ama ilishuka kwa roho ya Muhammad?
Ndio. Aya ya kwanza haijashuka kama kitabu.
Ilishukaje?
Ilishuka baada ya malaika Jibril kutumwa na Allah kuja kwa Bwana Mtume Muhammad, akampa aya ya kwanza akamwambia ikra, soma.
Yo.
Akashindwa kusoma. Ya mara ya pili akashindwa, ya tatu akashindwa. Alivyominywa mara ya tatu akafundishwa na malaika Jibril, akasema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bil kalam. Akawa amejua kusoma.
Kwa hivyo hiyo yote ilishuka once.
Aya tano zilishuka pamoja.
Na kama kwa kitabu, kama pamphlet ama kwa karatasi. Alikuwa anaambiwa asome wapi?
Karatasi gani? Asome kwa kufundishwa moyoni.
Bro, utasoma moyoni aje ndugu yangu?
Anakufundisha sasa wewe. Sawa? Nikufundishe moyoni bila kitabu hapo, sawa?
Hebu nifunze tuone.
Nikufundishe.
Hebu niambie nisome kitu kwa moyo.
Nataka nikufundishe bila moyo. Sema bismi.
Ah?
Bismi.
Bro, hiyo si kusoma, hiyo si kusoma.
Kuna mahali nimekuandikia hapo.
Hiyo ni dictation.
Nakufundisha.
Hiyo ni dictate.
Nakufundisha kitu bila kitabu.
You are not eh?
Sikufundishi kitabu. Sema tu hatutatumia kitabu kwa kukufundisha.
Bro. Ah?
Hebu sikia.
Hiyo si kusoma.
Hebu sikia kwanza.
Hiyo ni dictation.
Asio dictation.
Sasa ni nini?
Hebu sema bismi.
Ah ah.
Nakufundisha. Mpe dada, mpe dada.
Unanifundisha nini? Unanifundisha nini?
Mpe dada maiki.
Check, in short mmeshindwa tu hapo.
Tumeshindwa, mpe dada.
Quran ni jaba tu.
Mpe maiki.
Mwokoke bana.
Hebu naomba mpe maiki huyo dada. Unajua kuna watu wanapitia njia zingine. Dada, amani ya Mwenyezi Mungu iwe pamoja nao.
Sawa.
Sawa, ndio jibu hiyo.
Eh. Eh.
Amani ya Mungu iwe pamoja nao.
Mimi niko na swali na sitaki uniwestie time.
Kama hutaki ku waste time mpe mwingine. Mimi huwa na waste time hapa. Mpe huyo kaka mgeni hapo. Umeona eh? Mpe huyo kaka mwenye anauza maji. Kazi yangu mimi ni ku waste time. Mpe huyo kaka muuza maji.
Amesema hataki, wacha nipatie huyu.
Sio kazi yako kupanga watu Yusufu.
Jose, usitupangie tafadhali, usitupangie.
Hiyo ni kanisani huko unakowafundisha hao.
Wewe ni mgeni, kana ugeni wako.
Haya, mpe huyo kaka, mpe. Yosefu mfishe huyo. Yaani uniweke sheria, nataka kuuliza usiniwestie time. Wakati vyombo tumefunga sisi. Dada. Hata umri huu huangalii vizuri. Tena yule unazungumza naye. Mimi nina maneno. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Patrick.
Patrick. Muislamu. Yusufu tuweza pishana? Nikuombe tu kaka Yusufu. Kwa heshima ya miwani zako tu. Tumpishe huyo kaka kidogo.
Wacha nitoke tu.
Sawa, asante sana.
Haina shida, songa songa.
Asante sana. Asante.
Songa, unajua akili yako.
Ushasema unatoka, mbona unaongea?
Songa hapa, songa hapa. Akili yako inatoshana hivi.
Inatoshana hivyo.
Hauwezi tuambia Qur'ani toka wapi?
Haya, mpe.
Haujui soma lini.
Hata sisi Biblia hatujawahi kuwauliza.
Enda home, enda home.
Hatujawahi wauliza Biblia imetoka wapi. Sasa unataka kuichunguza Qur'ani wakati wewe mwenyewe una matatizo mpangoni. Hebu unaitwa nani kaka? Yusufu, naomba unyamaze kidogo.
Mimi naitwa Patrick.
Unaitwa Patrick.
Ah.
Naona ukituuzia maji
Mimi nauza maji natafuta pesa nikuwe kama Muislamu.
ukue kama Muislamu. Kwa hiyo Waislamu ndio wenye pesa.
Ah. Waislamu wako sawa.
Kwa pesa.
Kwa pesa.
Waislamu takbir. Kwa sababu sisi halali na haramu tunajua kwamba katika mali yetu isiingie haramu. Ndio maana Mungu naye anazidi kutuneemeshea.
Lakini kuna watu halali na haramu zote wanachanganya pamoja. Riba ndio imekuwa nyingi katika mali zao. Wewe unafikiri watu wao tatizo watakuwa wazuri? Lazima kutakuwa na sukari, typhoid, malaria yasiyoisha, korona ikija wanaanza wao matatizo hayo kwa sababu ya vitu vya kuchanganya. Kwa hiyo Islam tunakuwa na neema nyingi kwa ajili ya halali ni nyingi. Wewe unatumia halali, hata wewe unatafuta kwa njia ya halali. Mtu akikupa 100 akinunua maji
Patia change 70, mimi nauza 30 moja.
unauza 30 moja. Asante kaka, ni Muislamu.
Hiyo familia nilizaliwa si ya Islamu.
Dini yako ni gani?
Protestant.
Swali lako,
Sina swali.
maoni.
Waislamu tu wako sawa, hiyo maoni yangu.
Waislamu wako sawa maoni yake. Wako sawa kivipi maoni yako kakangu? Hebu kidogo mchungaji, dakika moja. Ulikuwa na maiki kakangu, ulisema naongea sana. Hebu tueleze ndugu yangu, wako sawa kivipi Waislamu?
Muislamu akikulilia shida yako anaweza kusaidia kwa dakika 2.
Mara moja. We Saidi, njoo Saidi, hebu tuone kama kweli wana roho safi. Njoo. Anaogopa huyu, eti nitamwambia saidia kitu, nakupa maiki.
Kuna nini jamani? Idris ashapora mai polisi ananiachia mimi niogelee. Haya. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, mwanzo nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia nikaweza kufika siku ya leo. Kisha na kumtakia rehema na amani mwalimu kiongozi wa umma, naye si mwingine bali Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Brother na Mike.
Haya.
Umesema dini gani?
Protestant.
Protestant. Hiyo ndio gani bwana? Yaani Pentecost. Ndio maana yake?
Mimi najua dini tatu: Islamu, Protestant, Catholic.
Ndio nauliza, Protestant ndio Pentecost?
Hiyo sijui sasa.
Hujui? Ah. Sawa. Mpe madam Mike.
Alafu tao mbili magai. Niko na roho safi.
Brother, wacha kuwa na kelele kama mkojo asubuhi. Habari yako madam?
Nzuri.
Naendeleaje?
Salama.
Habari za masiku?
Niko sawa.
Usikasirike.
Sijakasirika, niko na swali.
Karibu kwenye mkutano wa Uislamu. Hebu nikumbushe jina, unaitwa nani alafu niitikia.
Naweza uliza swali? Paris.
Paris. Swali lako mami.
Nataka nisomee Quran 65:4.
65:4. Na Waislamu kesho inshallah mtuletee Qur'ani tafsiri. Naona kanisani zinaweza zikasaidia sana. 65:4. Qur'ani hiyo.
65 inasema bismillahir rahmanir rahim. Na wale waliokoma komaa na kutoa hedhi miongoni mwa wanawake wenu, ikiwa mnayo shaka katika muda wao wa idda, basi muda wao wa idda yao ni miezi 3, na pia ndiyo idda kwa wale ambao hawajapata hedhi bado. Na wanawake wenye mimba ya idda yao ni mpaka watakapozaa.
Haya. Mwalimu Muhammad, mpe maiki.
Acha nimsomee tena. 65. Nasema na wale waliokomaa na kutoka hedhi miongoni mwa wanawake wenu, ikiwa mnayo shaka katika muda wao wa idda, basi muda wao wa idda yao ni miezi 3, na pia ndiyo idda kwa wale ambao hawajapata hedhi bado.
Musa ni nini? Wacha kuniangalia, hii ndio sura yangu.
Na wanawake wenye mimba idda yao ni mpaka watakapozaa. Na anayemwogopa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu humfanyia mambo yake kuwa mepesi.
So naomba unielezee hii Ida. So nime Ida.
Eda. Sio Ida, ni Eda. Paris. Paris.
Yes.
Oh, jisikia uko free. Mimi sina moto.
Ai, acha kuniwestia time. I'm asking you a question. Hii maneno ya kona kona, nijibu swali.
Mimi nimekwambia sikia jinsi uko free.
Niko I'm free. This is my home. I come here every time.
Ati umesemaje?
So hapa ni nyumbani kwangu.
Umesemaje? Mpe huyo mic. Mpe mic nijibu swali lako. Mpe mic nijibu swali. Timotheo wa kwanza 2:9. Nikujibu swali lako. Yaani mimi nataka kuelezea eda inaendaje, siku ngapi, mwanamke sambuli gani anafaa kupewa eda, alafu ati hapa ni nyumbani, alafu yaani mimi haki ya Mungu walai, mimi ukinipata mimi ni mtulivu kabisa. Mwalimu, Timotheo wa kwanza 2:9, 10, 11.
2 2 nasema mwalimu 10. Wacha nianze
Wacha 8.
8, sio?
Anzia wacha 8, teremka chini.
Sawa, wacha nianze 11. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, katika utulivu, akitii kila namna.
Ndio. Ndio. Safi. Mpe maiki. Madam, hiyo ni andiko la Biblia.
Yes. Nimekuuliza, can you describe to me what is Eda?
What unanila?
The waiting period. Sasa unanipeleka kwa First Timothy kufanya nini?
Mimi
What is that waiting period? I want to understand. Answer my question. Stop deviating.
mpe maiki. Mwalimu, chukua maiki, endelea chini.
Naam. Nasema mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna.
Safi. Endelea.
Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanaume, bali awe katika utulivu, kwa maana Adam naam.
Mwanamke. Yep. Endelea. Teremka. Maliza. Mwalimu, hapo hapo na akitaka kuuliza swali.
Naam, na tunafika hapo mwalimu.
Teremka.
Kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye.
Safi. Ndio. Mimi nimekuambia anzia 9 nikiwa na sababu.
9:9. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele wala kwa dhahabu na lulu wala nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama ipasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu.
Safi sana. Ndio. Safi kabisa. Endelea. Maliza. Ndio. Ndio. Endelea.
Mwanamke na ajifunze katika utulivu.
Basubiri hapo. Tunaambiwa mwanamke akitaka kujifundisha ajifundishe katika utulivu, asiwe na vishasha na moto mingi. Lakini katika utulivu atajifundisha wapi? Wakorintho wa kwanza 14:35.
Wakorintho wa kwanza 14:35 nasema hivi
35. Ndio.
30. Nao wakitaka kujifunza neno lolote waulize wanaume zao wenyewe nyumbani mwao.
Ndio. Wapi? Hayo ukitaka kuuliza swali kamuulize mzee nyumbani. Mpe Jacob mic niulize niongee naye.
Nani?
Huyu huyu macho ine.
Mimi
Huyu huyu wa mwisho huyu. Mimi nataka nijibu swali. Alafu sasa tena na Biblia inasema ukitaka kuuliza swali kaulize mzee nyumbani. Jacob, habari gani?
Ndio, salama salama,
Unaendeleaje? Nao pia usikuja na moto. Lazima.
hakuna moto. Hata madam pale hana moto, anauliza tu swali.
Sasa unajua tatizo ni mimi ni mpole lakini ananipanda juu.
Yeah. Ah.
Sasa njia akinipanda juu inakuwa ni ngumu kwa sababu wanaume ndio viongozi wa wanawake. Swali lako la leo.
Swali langu la leo nina maswali matatu, labda tutajibu moja ama mbili.
Alafu kawaida yangu mimi huwa sipendi kujibu kimadharau. Ila mimi ukinikujia kimadharau labda andiko likudharau, si mimi. Endelea sasa, uliza swali lako Jacob.
Haya, kwanza swali langu la kwanza ni hili. Kuna fundisho nimesikia kwa Waislamu, mitume ni maasumu, manake mitume hawatendi dhambi. Ni kweli, si ndio? Hiyo ni rhetoric question. Sasa utajibu nikishatoa aya. Hebu tuangalie hii aya kwenye ile sura ambayo Yusufu alitoa, sura Sad 24 verse 24. Hebu tuisome.
Yusufu hajatoa andiko hapo. Haya.
Inasema bismillahir rahmanir rahim. Akasema, kweli amekudhulumu kwa kukomboa kondoo wako kuongeza katika kondoo wake, na bila shaka washirika wengi huwadhulumiana wao kwa wao, isipokuwa wale walioamini na kutenda mema, na hao ni wachache. Na mara Daudi akaona ya kwamba tumemtia mtihani na ameanguka, akaomba maghfira kwa Mola wake, akaanguka kunyenyekea na akaelekea kwa Mola wake.
Ndiyo hapo tunaona kuwa Nabii Daud ametoa toba, asking for forgiveness. Alikuwa anatoa toba kuwa amefanya makosa gani. Na tukiangalia hiyo aya, nilisahau kuisoma kuanzia 23. Kuanzia 23, hebu asome 23 pia.
23 inasema 38 23 mpaka 24. Hakika huyu ni ndugu yangu, yeye ana kondoo majike 99 na mimi nina kondoo moja tu ya jike vile vile, lakini amesema nipe huyo wako nikufugie, na mimi mwenyewe sitaki, na amenishinda katika maneno. Akasema kweli amekudhulumu kwa kukuomba kondoo wako kuongeza katika kondoo wake. Bila shaka washirika wengi hudhulumiana wao kwa wao, isipokuwa wale walioamini na kutenda mema, na hao ni wachache. Na mara Daudi akaona ya kwamba tumemtia mitihani na akaanguka, akaomba maghfira kwa Mola wake, na akaanguka kunyenyekea na akaelekea kwa Mola wake.
Hii habari ya kondoo tunaiona kwenye Biblia pia, kuwa Daudi amechukua kondoo mahali kwenye Biblia, naiweka kwa mafumbo. Daudi amechukua kondoo ya mtu, yeye ana kondoo wengi, lakini amechukua kondoo ya mtu amekula, na Daudi akaadhibiwa. Lakini Waislamu sasa nyinyi husema kuwa mitume ni maasum, Daudi hawezi fanya dhambi.
Wewe ngoja, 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 ngoja.
Sasa hebu tuelezee hii aya ya 23 ya
Moses, Moses, subiri.
ndio.
Usifanye vitu shaghala baghala. Wewe unataka kuchukua mbele urudishe nyuma, uchukue kidheru uchanganye pamoja na nini? Haiwezekani. Hivi unataka kulinganisha aya Qur'an na Biblia?
Ninataka nifahamu, ndipo labda nitaacha yale mafunzo yangu ya kibibilia nikishaelewa yenu. Sasa nauliza, Daudi alifanya makosa gani ndipo akaomba maghfira?
Safi kabisa. Sasa hebu Moses kidogo, Moses kidogo.
Ya ndio.
Unajua ni mtu mzuri. Alafu Waislamu takbiri. Huyu jamaa amesema iwapo tamfundisha ataacha mafundisho ya Biblia arudi katika mafundisho ya
Ndio. Ndio.
utaacha mafundisho ya Biblia urudi kwenye mafundisho ya nini?
Nikielewa na nikubali kwa roho kuwa ati nimeelewa hii story ile ya Biblia sio sawa, sababu sisi kwenye Biblia tumefunzwa Daudi alifanya makosa, alikula kondoo wa mtu na akaadhibiwa.
Ukielewa. Ndio. Sawa. Sasa kwenye Qur'ani, subiri kidogo.
Ya.
Ili tulinganishe maandiko ya Qur'ani na Biblia.
Ya.
Ya Qur'ani kuna mahali wameandika Daudi alikula kondoo?
Hawajasema hivyo. Kuna story ya kondoo 99.
Hawajasema hivyo. Aha.
Ndipo nielezee hii kondoo, hii story ya kondoo ni nini?
Sasa wewe swali lako ni gani sasa katika hii aya?
Aya, tuelezee hii kondoo maana yake ni nini, na mbona Daudi aliomba maghfira?
Daudi alio
Kuomba maghfira maana yake unatubu, umefanya madhambi.
safi kabisa.
Aya, nianzie kwa 23 then 24.
Sasa wewe chukua 23 mpaka 24, anzia 22.
Yeah. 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 Sawa. Soma 22.
Twende polepole Muhammad, na umkopeshe tena. Ati manabii Hawezi fanya madhambi. Alafu nabii amekula kondoo. Asoma mwalimu.
Hii kondoo ni gani?
Ndio nataka nijue hiyo.
Kondoo mtu ama kondoo kondoo?
Labda ni Yesu. Kwa sababu ukiwa na njaa, Yesu ni mkate wa uzima. Ukiwa na kiu ni maji ya uhai. Ukiwa na mjengo ni jiwe pembeni. Ukiwa msituni ni simba wa Yuda. Alafu hapa tunaambiwa tukitaka kuchinja Yesu ni kondoo. Soma andiko.
Wacha nianze na 21 nasema.
Haya.
Na je, imekuwasalia habari ya wagomvi walipotundukia ukutani kuingia chumbani kwake Nabii Daudi?
Mpe maiki. Brother, hizi habari zinazungumziwa watu waliokuja chumbani mwa Daudi.
Ndio, ndio, ndio,
Hizi habari hazimuhusu Daudi. Ni watu walikuja katika nyumba ya Daudi. Walipokuja walikuwa hawaelewani. Sasa ukiwa mnakuja kama mwelewani, lazima mlikuwa mnaenda kwa nabii, ili nabii au mkiwa hatuelewani mimi na wewe, lazima tuangalie mtu mmoja ambaye tunaweza keti pamoja naye atatusalishia tatizo letu.
ndio.
Sasa wakaingia nyumbani mwa nabii Daudi. Sio Daudi alikula kondoo. Endelea na andiko.
Nasema walipomwingilia Daudi na akaogopa, wakasema, usiogope, sisi ni wagombao wawili.
Ndio. Mpe maiki. Unaona Jacob, hii andiki iko wazi. Walipokuja kwa nabii Daudi alayhi salatu wasalam, Daudi alikuhofia, alipohofia akamwambia, hapana bana, wewe usipate taabu juu yetu. Sisi hapa katika mazungumzo hatujaelewana. Sasa kama hatujaelewana, lazima tupate suluhu. Tunaenda polepole.
Sawa.
Endelea.
Usiogope, sisi ni wagombanao wawili, mmoja wetu amemdhulumu mwenziwe, basi tuhukumu hukumu ya baina yetu kwa haki, wala usipendelee, na utuongee katika njia iliyo sawa.
Ndio. Mpe. Sasa unaona Moses, ulivyouliza swali lako, nataka nilijibu kiutaratibu na tunaenda polepole, sio kama vile unakuja unaniashia moto na mimi pia za kwangu zikilipuka basi namalizia huko huko.
Ndio, ndio, ndio,
Walipokuja kwa Daudi, kwa sababu wanajua Daudi ni nabii wa Mungu, yeye hazungumzi chochote, lazima inakuwa ni revelation, wahi kutoka kwa Mungu, sawa?
ndio,
Wakamwambia Nabii Daudi, wewe Nabii Daudi, usimwonee huyu mfano. Yani hapa tukipenda kimfano, huyu anaweza kuwa ni mtu wa nyumbani kwetu. Sasa tumekuja, sasa tukikuja hapa tunaona huyu si wa kwetu. Kama tuseme wewe ni Muislamu, wewe ni Mkristo, mimi ni Muislamu. Tunaenda kwa Muislamu, tunaambia bwana, hebu tatulie kesi yetu, lakini hataki kusikiliza upande wote mbili. Anataka kusikiliza upande wangu mimi Muislamu na upande wake huyo Mkristo anataka kunyanyase, kwa sababu ashajua wewe si katika imani yake. Sasa akasema usimwegemee mtu yoyote, bali hukumu katika haki. Endelea.
Nasema 23 sasa, hakika huyu ni ndugu yangu, yeye ana kondoo majike 99 na mimi nina kondoo moja tu jike vile vile, lakini amesema nipe huyo wako nikufugie.
Safi. Safi. Mpe maiki. Unaona brother, hapa mali inakuja mtihani mpaka kwenye mali, watu walio na mali. Mara mingi unasikia mtu anakwambia naweza nikakufanya chochote, leo ukose hata mfupa wake ukose kuonekana, hakuna mali utanipeleka. Sawa eh?
ndio.
Sasa kwa sababu huyo alikuwa na mali mingi, akamwambia kaka kondoo kamoja kachanganye kwa hizi zangu zipotelee ndani, wewe uishi bila. Sasa huyo akaona hapa nitadhulumiwa, kwa sababu nitadhulumiwa na hii ni haki yangu, lazima tutafute hakimu atakayetuweka sawa sawa. Mimi nimweleze ndugu yangu, jameni, hii kondoo nilienda pale nikahubiri, nilipohubiri nikaitisha pesa ya mafuta, Waislamu wakaniangalia shilingi 2000, nikaona mi transport yangu ni shilingi 100 kwenda na kurudi, nikaweka leo shilingi 1000. Tena siku nyingine nikapita mahali nikafanya kazi, nikaweka shilingi 1000 ingine, nikafanikiwa kununua kaka kondoo, nikasema wacha nikavuke haka kaka kondoo, nikapata kwa halali. Huyu mwingine anasema bwana, wewe huwezi kuwa hivyo, lazima wewe utakuwa sasa anataka mnyang'anya au amdhulumu. Sasa wanaenda kwa hakimu au nabii.
Ya sasa ndio anataka kuweka uadilifu, anatumia uadilifu katika kurule case.
Mimi mwenyewe sitaki, na amenishinda katika maneno.
Mpe maiki.
Akasema
Brother, umesikia hapo?
Ndio.
Kabla haijafika pale nikatumia mfano wa mali. Mtu aliye na mali mingi anaweza akakufanya kitu, anakuambia anaweza akakufanya chochote na nisipelekwe mahali pengine. Sawa eh?
Ndio.
Sasa kwa sababu yeye hakutaka dhulumiwe, sasa akakimbilia mahali penye atapata salama zake. Sawa eh?
Unaileta vizuri kabisa.
Inaileta vizuri.
Ndio.
Unajua uzuri wako Jacob, ukielewa unasema umeelewa.
Ya.
Tukimaliza unatamka shahada. Umesema Biblia unaweka pembeni.
hii kondoo tunataka kujua.
Hii kondoo ndio nataka tujue ni Yesu ama ni wana wa Israeli.
Hii kondoo
Sikutuma ila kwa kondoo waliopotea.
kama ilipikwa sijui, wacha tuangalie.
Kama ilichemshwa.
Akasema kweli amekudhulumu kwa kukuomba kondoo wako kuongeza katika kondoo wake, na bila shaka washirika wengi hudhulumiana wao kwa wao, isipokuwa wale walioamini.
Ndio. Mpe mic sasa. Brother, hapa kunaingia kwa sifa ya hasa, hapa kunaondolewa, kuna sifa sasa mtu anapewa sasa, isipokuwa wale walioamini, isipokuwa wale waliomwamini kwanza, wanajua wanaamini kwanza, wanamwamini Mwenyezi Mungu, wanajua kuna siku watakuja kutana na Mwenyezi Mungu, na kuna siku watasimama mbele za hukumu, watakuja kuhukumiwa. Na kama ungenipa nafasi ningekusindikisha mpaka na hadithi
Unaileta vizuri kabisa.
kabisa.
Sikize kabisa.
Unaona, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sikiliza Jacob, Mtume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anauliza maswali nakuja.
Tuko sawa muda. Labda watapotea, sitaki wapotee.
Unaona, Yesu anasema, subiri, Yesu anasema ukiwa na kondoo 99 akipotea mmoja, utaacha zile 99 utafute mmoja aliyepotea, utakapompata utampenda sana.
Tustick hapa. Ya. Sawa.
Hao wengine mimi sina haja na hao, niko naje na nafsi yako.
Haya, sawa sawa.
Sasa tulia kwanza. Mtume Muhammad anasema atadiruna lima, atuendelee na andiko.
Tuendelee tafadhali.
Wewe ulikuwa unatubibu.
Watapotea. Andiko ni langu, andiko ni langu, si lako.
Haya, maliza andiko.
Inasema
Ulikuwa unatubibu. Yaani hizi vicha hii aya mpaka na kutolea na hadithi zake ziko. Qur'an nafasi na hadithi.
hii kondoo ndio tunataka kujua, hii kondoo ndio mimi natafuta leo. Inasema na mara Daudi akaona ya kwamba tumemtia mtihani na ameanguka, akaomba maghfira kwa Mola wake, na akaanguka kunyenyekea na akaelekea kwa Mola wake.
Ndio. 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 Mpe maiki. Daudi, sasa subiri hapo.
Sawa.
Subiri hapo.
Aya ni yangu sasa, si unipe nafasi sasa.
Daudi, aya ni ya Mwenyezi Mungu, si ya kwako.
Mimi ndiye nimeitoa, sababu utafanya watu wapotee.
Aya, maliza. Aya.
Umeleta hii aya vizuri kutoka 22. Watu wamekuja kwa Daudi, mmoja amesema kondoo wake ni mmoja na mwingine ni yuko na 99. Huu mmoja mwenye kondoo mmoja inachukuliwa na huyu ambaye yuko na 99, na Daudi anakubaliana na wewe kuwa wewe mwenye kondoo moja umedhulumiwa. Kisha Kurani inatuambia Daudi alianguka mtihani akaomba magfira.
Ndio.
Aya, rudia hapo tena tuone, alianguka mtihani akaomba magfira kwa kusema kuwa wewe ambao umenyang'anya kondoo yako mmoja umedhulumiwa.
Sawa. Sawa.
Ameanguka mtihani, ameomba magfira.
Sawa.
Mtihani gani alianguka na mbona akaomba magfira na mitume ni maasum?
Ndio. Haya, mpe maiki. Mohamed, usiniue kwenye 9 ndaenda mguu.
Naam.
We tulia kidogo bana.
Acha tu, acha. Hii kondoo ndio natafuta bado.
Hiyo kondoo nataka tujue.
Mbona hataki kusema hii kondoo?
Na usiniue kwa 9 juu naenda mguu mimi.
Sawa sawa.
Maliza.
Inasema akaomba maghfira kwa Mola wake na akaanguka kunyenyekea na akaeleka kwa Mola wake, basi tukamghafiria tukamsamehe hayo, na kwa hakika ana yeye kwetu cheo kikubwa na mahali pazuri, marejeo mazuri.
Sawa. Sawa. Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. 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 Ehe. Ndio.
Ewe Daudi, hakika tumekujalia kuwa khilafa Katika ardhi, basi wahukumu watu kwa haki, wala usifuate matamanio ya nafsi yasije yakakupoteza na njia ya Mwenyezi Mungu.
Nini? Ehe. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Mpe.
Kwa yakini wale wanaopotea wakaacha njia ya Mwenyezi Mungu, hao watapata adhabu kali kwa sababu ya kusahau au kupuza kwao siku ya hisabu.
Ndio. Safi. Ndio. Ehe. Ndio.
Sasa hii kondoo tunatafuta.
Hii kondoo sasa. Kwanza brother,
Ndio.
kule kwa Daudi kwenye Biblia kondoo alichinjwa wakiomba msamaha. Hapa hatujapata kondoo akiwa anachinjwa akiombewa msamaha, isipokuwa Daudi alichokifanya kateleza vile mwanadamu mimi na wewe tunaweza tukateleza.
Ali ya
Allah Subhanahu wa Ta'ala alipojua hili na akajua ni nabii wangu, lazima apate ufunuo wa revelation.
ya ya
Sawa ye? Akajua hapa nimekosea, akarejea kwa nani?
kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe.
Na Mwenyezi Mungu akafanyeje? Tuko pamoja?
Ndio, ndio.
Umeelewa? Umeridhika?
Sasa hii kukosea, alikosea nini?
Saa 11:30.
Ndipo akaomba magfira. Kuomba magfira, unaomba magfira kama umekosea.
Aha.
Sasa hii kukosea ndio tunataka tujue ya
Hii alichokikosea ndio nataka kukijua. Aya, mpe maiki nikuonyeshe.
alifanya nini
Sasa alichokikosea, mpe maiki nikuonyeshe alikosea nini. Mpe maiki sasa.
kwenye hii aya. Iko ama iko?
Sasa mpe sasa. Oh, sita. Wewe ni mgonjwa kwa hospitali alafu unaniambia wewe nidunga mtu sindano kwa matako. Ndio wewe nipige kwenye nini?
Mwalimu, inasema acha nimpigie hiyo papanuzi yake, ingawa iko ndo tumeshindwa kupata leo.
Naam.
Kosa alilolifanya kule, yani Ndabila ya Daudi, sawa. Kosa alilofanya kule ni kukataa hukumu kabla ya kusikiza upande wa pili.
Unaona? Alikataa kufanya kwanza kabla hajasikiza kesi. Kabla hajasikiza kesi, yeye alianza kunini kuhukumu tu kabla hajasikia kesi upande wote. Lazima paka usikilize huku na huku. Sasa Mwenyezi Mungu alipojua kwamba huyu ni mtihani nimempa tu na amefeli, lazima amtumie malaika Jibril amwambie Bwana Daudi, hapo umefanya lakini sivyo. Daudi akarejea kwa Mwenyezi Mungu akaomba msamaha. Nifungulie Qur'ani sura 28 15 16. Waislamu mikono juu, changamka. Waislamu mikono juu. Alafu Muhammad, katika hizi mbili gani?
28 ngapi mwalimu?
Katika hizi mbili gani nafinywa?
Hiyo ya
Ya juu. Anayestahili kuabudiwa na kusujudiwa ni nani? Allah. Aya.
inasema bismillahir rahmanir rahim.
Yaani huyu jamaa yule mjanja ule.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika sujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Iblis, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Na safi safi, ila ndio ndio safi.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala yangu, hali hao ni maadui zenu?
Ehe. Ndio ndio.
Ni mbaya kabisa kwa madhalimu badala ya hii.
Ehe.
Kwenye hii aya tunaona malaika wanaambiwa sujudieni Adam,
Fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin.
na Iblisi anakataa, meaning that Iblisi anakataa na anatumia yale mafunzo ya Uislamu, afai kusujudia mtu yeyote isipokuwa Allah.
Muhammad, changamka.
Sasa huu Adam ambaye alisujudiwa na malaika, si malaika walitenda dhambi na Iblisi hakutenda dhambi sababu hakusujudu, alikataa kusujudu.
Ati nini? Ati nini?
Iblisi alikataa kusujudia Adam na malaika walisujudia Adam.
Ndio.
Na Waislamu wanasema apasaye kusujudiwa ni Allah peke yake.
Ndio. Safi kabisa. Moses, wewe ni mzuri.
Ya.
Malaika wakiambiwa msujudie Adam, waliambiwa na nani?
Ya. Waliambiwa na Allah.
Waliambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba ilikuwa ni amri ya Mwenyezi Mungu kwa malaika kumsujudia nani?
Ya. Adam.
Ilikuwa ni amri ya mwanadamu kumsujudia kusujudia nini?
Ikukuwa binadamu, ilikuwa ni Allah.
Basi mpe maiki aendelee. Kishamaliza. Kumbe ilikuwa ni amri ya Allah, ndiye alisema ewe malaika msujudie Adam. Fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana.
Minal kafiri.
Maliza.
Inasema Hiyo sija ningemuonesha.
Kabisa. Mwalimu, si ukimaliza unateremka hapo.
Naam. Kabisa kabisa.
Hapa ndio chuo cha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika sujudieni Adam.
Safi. Safi. Mwalimu, anzia juu. Kumbukeni Mola alipoambia malaika.
Hii ni 18 inasema 50.
Ndio.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika sujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ehe. Ndio. Ehe. Safi. Ndio. Ehe. Nini? Mpe.
Hiyo si
Brother, kumbe Mwenyezi Mungu ndiye aliamrisha.
Ya. Ndio.
Huyu Ibilisi alikuwa miongoni mwa malaika, sawa?
Ndio.
Lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka kumdhalilisha, kumuonyesha wewe, kwa sababu malaika la yasuma la, sawa?
Ndio.
Na wanafanya alichoamrisha nani? Mwenyezi Mungu, sawa?
Ndio.
Sasa Mwenyezi Mungu kwa sababu alijua katika malaika humu ndani kuna Ibilisi, ambaye Ibilisi kaumbwa kwenye moto, lazima huyu jamaa ni jeuri, akataka kumdhalilisha, kumtoa ndani, ndiye akawapatia mtihani, akamwambia sujudieni Adam, fasajadu, wakasujudu. Ila huyu mzee ndiye akakataa, akasema hapana, mimi siwezi. Ina maana hata amemfanyia Mungu ujeuri kwa kosa kumsujudia nani?
Haya, sasa leo Allah akitoa amri, nikumbushe jina lako.
Saidi.
Ya, akitoa amri
Mwenyezi Mungu akitoa amri.
Saidi, msujudie Iblisi, utasujudu?
Iwapo itakuja amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, iwapo itakuja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu, iwapo itakuja amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, itabidi nifate.
Ya, utasujudu? Ya.
Lakini kwa bahati mzuri, aya mwisho kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabii Muhammad, al-yawma akmaltu lakum dinakum, hakuna aya nyingine itakayokuja. Ndio bahati mzuri sasa.
Haya, bado kwa hiyo aya tunaona binadamu akiambiwa msimchukue Iblisi kama rafiki.
Aya safi, ndio safi.
Iblisi ni jini.
Ibilisi ni jini.
Tunaweza tukasema baba wa binadamu ni Adam, baba wa majini ni Iblisi.
Ndio
Haya, tukuje Quran 72 1 mpaka 3.
kabisa, ndio sawa kufika 14.
hii sijda mbona ameepa?
Hii sijida amekuwa mkunja, lakini kwa
Nimetafuta kondoo nimechoka. Mpaka sasa hii sijda ameepa.
mwalimu, unaona Moses, wewe hujaitwa kumuelewa, na walimu wanakuapa mara mingi labda unakosa kumuelewa kwa sababu Moses huwa anaelewa kwa mapema, anajua kwa anaenda kumbana, anachomoka, anasema hapana, mimi siko, bakini uko peke yenu.
Naam. Moses si bishi Moses si bishi.
Moses anakuwa mjanja sana, anaelewa kwa mapema, anasema mwalimu, ukifika huko utanibana, ndio utaniuliza swali, nimeelewa, nishikilia hapo. Soma.
Moses si bishi.
Qul uhiya ilayya annahu sami'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan ajaba.
Si bishi Moses. Inasema bismillahir rahmanir rahim.
Ndio
Anko sikiza. Najua ni good student.
kabisa.
Nasema
Hao wengine ni blackboard.
sema imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qurani likasema, hakika tumeisikia Qurani ya ajabu inaongoza katika uongovu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote tena na Mola wetu.
Safi. Ndio. Inna safi. Kwanza. Safi.
Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu umetukuka kabisa, hakujifanyia mke wala mwana.
Ndio. Safi. Wala pemaiki.
Good.
Asante.
Nilishangaa kumbe hii mafunzo kuwa Mungu ana mwana, kumbe imetokana na majini.
Aha. Subiri hapo. Moses, subiri.
Majini wanasema
Subiri kwanza, subiri Moses. Wewe ni mzuri.
ya
Wewe unakunywa soda gani? Wewe unakunywa soda gani? Wewe unakunywa soda gani?
sinywi soda, labda divai.
Unakunywa chai? Pombe. Yesu ndiye katengeneza, si makosa. Sasa brother, sikiliza.
Ya.
Kumbe majini ndiyo yaligundua nini?
Ya. Ndio waliomfunza mtume wenu kuwa Mungu ana mwana, na majini mliambiwa msikaribiane nao.
Safi kabisa brother. Kabisa brother, kuna watu walidai kwamba Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto.
Ya.
Sawa.
Ndio.
Majini anasema hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Ndio.
Aya kwanza inaanza, Nabii Muhammad alipokuwa anasoma Qur'ani analeta wahai na Jibril kwamba pembezoni mwako kuna mashetani, majini yamekaa kando yako.
Ama shetani.
Subiri, hao majini yamekaa pembezoni mwako na wanasema kweli Qur'ani ni ajabu.
Ndio.
Ni ajabu kivipi? Muhammad, chukua maiki. Jamaa bwana, leo hadhara leo tamu sana. Mwalimu, mwalimu, na makafiri wanasemaje?
Naam, naam. Ndoi 13:43 inasema bismillahir rahmanir rahim. Samani kidogo. Ndoi nasema samani mwalimu, sura ya pili 116 inasema hivi, inasema na makafiri wanasema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto.
Hata ungekuma 1988. Ndio. Ndio. Mpe maiki. Brother, Nabii Muhammad alipokuwa anasoma Qur'ani, majini walisema tumesikia Qur'ani ya ajabu. Pale wakasema kumbe Mwenyezi Mungu hajajifanyia, hana mke ambaye hajajifanyia mtoto. Walikuwa wamesikia katika Qur'ani huku nyuma kuna makafiri wanasema kwamba Mwenyezi Mungu amejifanyia nini?
Mwana.
Na wewe nakubali Mungu ana nini?
Mungu ana mwana.
Sasa wewe na Ibilisi ni grupu mo. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu, tuonane kesho inshallah. Tuonane kesho, lakini yule ambaye kwamba ana sadaka yake kwa ajili ya kwenda kununua Qur'ani, wallahi tunamwambia aweze kututolea. Muhammad, kesho lete Qur'ani upatie Moses moja, na hawa watu wengine vile vile tuweze kuwapatia Qur'ani.